Amina alikuwa msichana wa miaka 20, mwenye macho yenye mwanga wa udadisi na moyo uliojaa kiu ya maarifa. Tangu akiwa mtoto mdogo, maisha yake yalizungukwa na hamu ya kuelewa mambo zaidi ya kile alichofundishwa shuleni. Alipenda kusoma vitabu vidogo vilivyopatikana shuleni kwao, kusikiliza hadithi za wazee kijijini na kuuliza maswali ambayo mara nyingi hata watu wazima hawakupenda kujibu. Kijiji alichokulia Amina kilikuwa kidogo, kimya na kimezungukwa na vilima vya kijani. Nyumba za udongo zilipangwa kwa mstari, na kila asubuhi milio ya kuku na mbuzi ndiyo iliyokuwa kama kengele ya kuamsha wakazi. Lakini kijiji hicho kilikuwa na jambo moja la pekee: shule yake ndogo ilikuwa karibu kabisa na makaburi ya kale. Makaburi hayo yalikuwa ya zamani mno na kwa miaka mingi hayakuwa yakitumika tena. Nyasi ndefu zilikuwa zimemea kila upande na miti mikubwa ya miembe na mikuyu ilisimama kimya kana kwamba ilikuwa walinzi wa dunia ya waliokufa. Jiwe za makaburi zilikuwa zimechakaa, zingine zimevunjika vipande na maandiko juu yake yalikuwa yamefutika kwa mvua na upepo. Kwa wengi, eneo hilo lilikuwa la hofu na la kuogopwa. Hakuna mtoto wa kijiji aliyependa kupita hapo peke yake isipokuwa Amina. Kila siku alipomaliza masomo yake, Amina alitembea nyumbani kupitia njia ya makaburi hayo. Hakuwa na haraka. Miguu yake iligusa kwa upole udongo wa vumbi na macho yake yalipita juu ya mawe ya kaburi moja baada ya jingine. Wakati watoto wengine walikimbia wakicheka wakitaka kuondoka haraka, Amina alisita, akikaa kimya kana kwamba alikuwa anazungumza na waliolala humo. Alijua majina mengi ya kaburi hayo kwa moyo. Wakati mwingine alisimama kwa muda mrefu mbele ya jiwe fulani, akisoma herufi zilizobakia, kisha akajenga hadithi kichwani mwake: huyu alikuwa mama mwenye huruma au baba aliyepigana vita, labda kijana aliyekufa mapema kabla ya kuishi maisha yake kikamilifu. Macho ya Amina yalisoma mawe hayo kana kwamba yalikuwa vitabu vya siri. Wakati mwingine, upepo ulipopita taratibu, majani yalitingishika na kuleta sauti laini karibu na minong'ono. Hapo Amina alihisi kana kwamba waliolala kaburini walikuwa wanataka kuzungumza naye, kumpa siri zao au labda kumwonya. Lakini badala ya kuogopa, moyo wake ulijawa na shauku zaidi. Kwa nini maisha ya hawa watu yalimalizika? Ni nini kilichowafanya waishi namna walioishi? Aliwaza mara nyingi. Kila kaburi lilikuwa fumbo na kila fumbo lilimvuta zaidi ndani ya dunia ya yaliyopita. Kijiji kizima kilimjua Amina kwa tabia hii. Wazee walimwonya mara kwa mara, binti, makaburi siyo sehemu ya kuchezea. Roho za waliokufa hupenda utulivu wao na kusoma majina yao mara nyingi huamsha kile kisichopaswa kuamshwa. Lakini Amina hakuwahi kusikia maneno hayo kwa uzito. Aliona yote kama hadithi za zamani ambazo wazee hutumia kuwatisha watoto. Ndani ya moyo wake alihisi kuwa kulikuwa na kitu kikubwa zaidi ya maisha ya kawaida ya kijijini. Alitamani kugusa siri hizo. Na kila safari yake kupitia makaburi ilikuwa kama darasa jipya, darasa ambalo mwalimu wake hakuwa binadamu, bali mawe ya kaburi yenyewe. Lakini kadiri miaka ilivyozidi kupita, hisia ndani ya Amina zilianza kubadilika. Mwanzoni, kutembea makaburini kulikuwa rahisi, hakuona tofauti. Lakini sasa, mara nyingine alihisi kana kwamba kuna macho yaliyokuwa yakimwangalia, macho yasiyoonekana. Hewa karibu na kaburi fulani ilionekana nzito zaidi, na ukimya uliofuata kila hatua yake ulikuwa na maana ya ajabu. Mara nyingine alihisi nguvu isiyoelezeka ikimvuta kusimama mbele ya kaburi moja kwa muda mrefu kuliko kawaida. Alihisi mwili wake mzima ukisikia mzio wa baridi, kana kwamba roho fulani ilikuwa imepita karibu yake. Alijaribu kupuuza, akisema moyoni mwake ni mawazo tu. Lakini moyoni alijua kitu kilikuwa tofauti. Na ndipo siku moja ikafika. Siku ambayo maisha yake yote yangebadilika bila yeye kujua. Alipokuwa akitembea kwa kawaida kupitia makaburi, macho yake yaligusa jiwe ambalo hakuwahi kuliona hapo awali. Lilikuwa limejificha nyuma ya vichaka na nyasi ndefu.
Jiwe lile lilionekana kuwa la zamani zaidi kuliko yote mengine. Nyufa zilizokuwa zimelitafuna zilionekana kana kwamba zilikuwa na karne nyingi. Kwa hatua za taratibu, Amina alisogea karibu. Alipiga magugu kwa mikono yake ili kusafisha uso wa jiwe na macho yake yakashika herufi chache zilizobaki. Alisoma kwa sauti ya chini sana, karibu na kunong'ona, "E Chikala he." Mara tu jina hilo lilipotoka midomoni mwake, upepo ulipuliza kwa ghafla, ukitikisa matawi ya miti juu yake. Mwili wake wote ukapitia mshtuko wa baridi. Jina hilo halikuwa lolote alilowahi kusikia. Hakuna mtu kijijini aliyewahi kuitwa hivyo, na hakuna hadithi aliyewahi kusimuliwa yenye jina kama hilo. Na bado jina hilo lilisikika likiwa na nguvu, kana kwamba lilikuwa likimsubiri yeye pekee alisome. Amina alitikisa kichwa chake, akajaribu kufuta wazo hilo. Ni kaburi tu kama mengine, alijisemea. Lakini moyoni sauti fulani ilimnong'oneza kwamba jina hili halikupaswa kutamkwa. Alijitahidi kuondoka haraka. Lakini kila hatua aliyopiga akielekea nyumbani, moyo wake ulipiga kwa nguvu isiyo ya kawaida. Alihisi kana kwamba kivuli kutoka makaburi kilikuwa kinamfuata, kimya lakini kizito. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Amina alihisi hofu halisi, hofu ya kitu kisichoelezeka, hofu ya jina ambalo sasa lilikuwa limechukua nafasi ndani ya mawazo yake. Na usiku huo, jina la Chikala halikumwacha tena. Usiku ulipofika baada ya Amina kuliona lile kaburi lisilojulikana, macho yake yalifumba lakini usingizi haukuja. Badala yake, alijikuta akilala kitandani akijiuliza maswali yasiyoisha. Kwa nini sikuwahi kuliona kaburi hili awali? Kwa nini jina lake linabaki kichwani mwangu? Na ni nani huyu Chikala? Mara nyingi Amina alikuwa na tabia ya kujifariji kwa kusoma vitabu au kukumbuka hadithi za bibi yake, lakini usiku huu kila jaribio lilishindikana. Jina moja tu lilipiga kelele ndani ya masikio yake, Chikala. Alipofumba macho, aliona taswira zisizoelezeka, kivuli kirefu kimesimama katikati ya makaburi, mikono yake ikiwa minene na yenye nguvu, lakini uso wake haukuwa na sura. Hata alipoamka ghafla, moyo wake ukipiga kwa kasi, taswira hiyo iliendelea kumwandama. Asubuhi iliyofuata, Amina aliamka akiwa na mwili mzito. Hakuwa na hamu ya kula, macho yake yakiwa mekundu kwa kukosa usingizi. Mama yake alimuuliza kwa upole, "Binti yangu, usiku ulikuwa mzito. Mbona unaonekana dhaifu?" Amina alijaribu kujifanya kuwa kawaida. "Nipo sawa tu, mama. Labda nilichoka sana jana." Lakini moyoni alijua haikuwa uchovu wa kawaida. Ilikuwa ni hofu, hofu ya jina ambalo sasa lilikuwa limekita ndani ya nafsi yake. Siku hiyo alipokuwa shuleni, akili yake haikuweza kutulia. Mwalimu alipokuwa akifundisha hesabu, macho ya Amina yalipotelea dirishani, yakitazama moja kwa moja kwenye msitu uliokuwa nyuma ya shule, pale makaburi yalipokuwa. Alisikia kama upepo uliokuwa ukipita uliita jina lake. Alijikuta akitikisa kichwa mara kwa mara, akijaribu kusahau, lakini haikusaidia. Wanafunzi wenzake walimcheka. "Amina, mbona umepotea mawazoni? Unafikiria wachumba, eh?" Waliuliza kwa mzaha. Lakini Amina hakuwa na jibu. Alikuwa mbali, mbali sana, ndani ya dunia ambayo hata yeye hakuielewa. Jioni ilipofika, moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Alijua kwamba njia ya kurudi nyumbani ingempitisha tena pale pale, karibu na kaburi la Chikala. Kwa mara ya kwanza alihisi kutaka kuchagua njia nyingine, lakini nguvu fulani ilimvuta kwa nguvu zisizoelezeka. Alipotembea taratibu kupitia makaburi, macho yake yaliangaza huku na kule, kama mtu anayeogopa kivuli chake mwenyewe. Na pale mbele yake lilikuwa tena jiwe la kaburi lililopasuka, likiwa limezungukwa na nyasi ndefu. Moyo wake ulipiga kwa kasi ajabu. Kila sehemu ya mwili wake ilimwambia akimbie, lakini miguu yake haikusikia.
Alihisi kana kwamba kuna kamba isiyoonekana ikimvuta karibu zaidi. Alisimama mbele ya jiwe lile akiinama taratibu. Jua lilikuwa linazama mbali, mwanga wa machweo ukilaza kivuli kirefu juu ya uso wa kaburi. Mara nyingine tena, macho yake yakasoma jina Chikala. Sauti ya upepo ikapita, lakini safari hii haikuwa upepo wa kawaida. Ilikuwa kama minong'ono, sauti za mbali zikisema, "E, umeniona, e, umenisoma, e." Amina alitetemeka. Hii ni mawazo yangu tu, alijifariji, lakini moyo wake ulikataa kutulia. Alipiga magugu zaidi kwa mkono, akajaribu kuona kama kulikuwa na maandiko mengine. Lakini sehemu kubwa ya jiwe ilikuwa imefutika kabisa. Maneno yaliyobaki yalikuwa kama alama zisizosomeka, kana kwamba zilifutwa makusudi. Hii ilimfanya Amina ahisi zaidi kwamba kulikuwa na siri kubwa iliyojificha humo. Kwa sekunde chache alihisi kana kwamba udongo uliozunguka kaburi ulikuwa unatikisika kidogo, kama mtu aliyekuwa akijaribu kujitoa ndani yake. Alihisi pumzi baridi karibu na shavu lake, ikamfanya akurupuke kwa hofu. Bila hata kutambua, alianza kuzungumza kwa sauti ya chini, "Wewe ni nani, Chikala?" Hakukuwa na jibu, lakini ukimya mzito uliotanda baada ya swali lake ulimfanya ajue kitu fulani kimemsikia. Amina alirudi nyumbani haraka kuliko kawaida. Usiku ule, ndoto zake hazikuwa na amani. Alijikuta akitembea tena katikati ya makaburi akiwa peke yake, lakini safari hii hakukuwa na njia ya kutoka. Kaburi la Chikala lilijitokeza mbele yake, likiwa kubwa zaidi, likiangaza kwa mwanga wa ajabu. Kutoka ndani ya giza, sauti ilionekana kusogea karibu naye. "E, umesoma jina langu, sasa umenifungua." Alipoamka asubuhi, uso wake ulikuwa umejaa jasho na miguu yake ilitetemeka kana kwamba alitembea kweli usiku kucha. Lakini kitu kilichompa hofu zaidi ni kwamba mikononi mwake kulikuwa na udongo wa makaburi. Kwa mara ya kwanza, Amina alihisi hofu kamili. Hii haikuwa tena mawazo au ndoto za kawaida. Kulikuwa na kitu kilichoanza kuamka na sasa kimeunganishwa naye. Na ingawa moyo wake ulimwambia ajaribu kusahau, nafsi yake ilihisi kitu kimoja tu: hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa safari ya giza isiyokuwa na mwisho. Kuanzia siku ile Amina alipoona jina la Chikala, maisha yake hayakurudi tena kawaida. Kila mahali alipoenda, jina hilo lilikuwa kama kivuli kilichomfuata. Hakukuwa na dakika iliyopita bila kuliona akilini mwake au kulisikia likinong'ona masikioni mwake. Wakati wenzake wakicheka shuleni, Amina alikaa kimya, macho yake yakipotelea mbali kana kwamba yalikuwa yanaona kitu ambacho wengine hawawezi kuona. Mwalimu alipomuita ajibu swali, alishtuka kama mtu aliyeamshwa kutoka usingizi mzito. Wenzake walicheka, lakini ndani ya nafsi yake, Amina alijua hakuwa tena msichana yule wa kawaida. Usiku wa kwanza baada ya kugusa kaburi, ndoto yake ilirudi kwa nguvu zaidi. Alijiona akitembea katikati ya makaburi, miguu yake ikivutwa na nguvu isiyoonekana. Angani kulikuwa na mwezi mwekundu, ukitoa mwanga hafifu juu ya jiwe lililoandikwa jina Chikala. Lakini safari hii haikuwa ndoto ya kawaida. Aliposogea karibu, udongo ukajikata taratibu na mkono mrefu, mweusi na baridi ukatokea kutoka kaburini. Amina alipiga kelele, lakini sauti yake haikutoka. Macho yake yakatazama moja kwa moja, na katika giza lile, sura ya kivuli kikubwa ikajitokeza, kikimwangalia kwa macho makavu, yasiyo na mboni. "E, umeniamsha," sauti baridi ilisema, ikitoka moja kwa moja ndani ya kichwa chake. "E, sasa huwezi kunihepa." Amina akaamka kwa nguvu, akipumua kwa shida, mwili wake wote ukiwa na jasho. Lakini kilichompa hofu zaidi ni kwamba aliposhika shingo yake, alihisi alama za vidole baridi, kana kwamba mkono ule wa ndotoni ulikuwa kweli umemgusa. Siku zilivyopita, dalili zikawa mbaya zaidi. Kila mara alipopita karibu na makaburi, hakuhisi tena utulivu wa awali. Hewa ilionekana nzito na baridi ikamzunguka hata jua lilipokuwa kali.
Wakati mwingine alisikia sauti ya minong'ono ikipita masikioni mwake, ikisema jina lake kwa sauti za mbali. E Amina, e. E Amina, e. Kila mara alipogeuka hakukuwa na mtu. Wakati mwingine akiwa nyumbani alijikuta akizungumza peke yake, akijibu sauti ambazo wengine hawakuzisikia. Mama yake alianza kutia shaka. Binti yangu, kwa nini unaongea mwenyewe? Ni ndoto mbaya zinazokusumbua. Amina alijaribu kukanusha, lakini ukweli ni kwamba usiku na mchana ulianza kuchanganyika kwake. Hakujua tena kama ndoto ni ndoto au kweli ni kweli. Kijijini, baadhi ya vijana walianza kumcheka. Waliona mabadiliko yake, macho yaliyokuwa mekundu kwa usingizi, mwili dhaifu na tabasamu lililopotea. Walidhani labda Amina alilaaniwa au aligusa kitu kisichopaswa kuguswa. Lakini hakuna aliyethubutu kumuuliza moja kwa moja, maana walihisi hofu isiyoelezeka wakimwangalia kwa makini. Usiku wa tatu, ndoto iligeuka kuwa ya kutisha zaidi. Amina alijikuta amesimama tena mbele ya kaburi. Lakini sasa kaburi lilikuwa limefunguka wazi. Giza nene lilitoka ndani yake na sauti ya Chikala ikawa kali zaidi. Niliwaonya waliokuja kabla yako, lakini wewe umevunja utulivu wangu. Sasa lazima ulipie. Amina akajaribu kukimbia, lakini miguu yake ilikuwa mizito, kana kwamba imefungwa na minyororo isiyoonekana. Mikono mirefu ya kivuli ikamvuta chini, karibu kuingia kaburini. Alilia, akapiga kelele, lakini dunia yote ilikaa kimya. Alipoamka, alikuta kitanda chake kimejaa udongo mweusi, ule ule wa makaburi. Alijua kwa uhakika haikuwa ndoto tu. Kulikuwa na kitu kinachomfuata kweli. Siku iliyofuata, Amina aliamua kwenda kumuuliza bibi yake, ambaye kila mara alikuwa msimuliaji wa hadithi za kijiji. Alimkuta bibi yake akikaa kibarazani, macho yake yakimtazama kwa utulivu wa ajabu, kana kwamba tayari alijua kilichotokea. "Bibi, unamjua mtu aitwaye Chikala?" aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Bibi yake alinyamaza kwa muda mrefu, kisha akavuta pumzi nzito. "Binti yangu, hilo jina halipaswi kutamkwa. Ni jina lililofutwa, jina la roho ambayo haikupumzika kwa amani. Waliolisoma kabla yako walipotea na majina yao hayakubaki tena kwenye ulimwengu huu." Amina alihisi damu ikimganda. "Lakini nilisoma kwa bahati mbaya. Niliona tu kwenye kaburi." Bibi yake akamshika mkono, uso wake ukiwa mzito. Kama umesoma, basi roho yake tayari imefunguliwa. Haimaanishi ulikusudia au hukusudia. Sasa Chikala atataka kitu kutoka kwako." Amina akatetemeka. "Kitu gani?" Lakini bibi yake hakujibu moja kwa moja. Badala yake, macho yake yakaanguka chini na akasema kwa sauti ya chini, "Atataka roho yako." Siku hiyo Amina alirudi nyumbani akiwa na moyo mzito. Kila hatua aliyopiga ilisikika kana kwamba ardhi chini yake ilikuwa inamzamia taratibu. Alijua ukweli mmoja, safari yake ya kawaida kupitia makaburi imegeuka kuwa mnyororo wa giza. Na usiku ulipoingia tena, jina moja tu lilibaki kichwani mwake, likinong'ona kwa sauti ya karibu zaidi, kana kwamba mdomo ulikuwa unagusa sikio lake. E Chikala he. Usiku ulipoingia, kijiji kizima kilitulia katika giza la kawaida. Mbali, mbwa walibweka wakijibu upepo uliovuma taratibu, na milio ya vyura ilisikika kutoka bwawa dogo karibu na mashamba. Lakini ndani ya nyumba ya Amina, kimya kilitawala. Kimya kizito, kisicho cha kawaida. Amina alilala kitandani mwake, macho yake yakiwa wazi, yakitazama dari la udongo lililojaa nyufa ndogo. Moyo wake ulikuwa mzito, ukipiga kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Alihisi hofu ikimzunguka kama kivuli, hofu ambayo hakuweza kuelezea kwa mtu yeyote.
Alijaribu kujifunika kwa shuka, akijisemea taratibu, ni ndoto tu, ni mawazo tu, lakini kabla hata hajamaliza maneno hayo, sauti ikasikika ndani ya kichwa chake. Sauti baridi ya kiume, ya mbali lakini ya karibu sana kwa wakati mmoja. Umesoma jina langu? E. Amina alishtuka, akakaa kitandani ghafla. Macho yake yakatazama pande zote, lakini chumba kilikuwa kimya, giza likiwa limejaa kila kona. Alijaribu kupumua kwa kina, lakini pumzi ilionekana nzito, kana kwamba hewa chumbani imejaa moshi usioonekana. Kisha sauti ikarudi tena, safari hii ikiwa kali zaidi, karibu na sikio lake. Sasa huwezi kunihepa. Amina alipiga kelele ndogo, mikono yake ikitetemeka. Aliweka mikono masikioni mwake akijaribu kufunika sauti, lakini haikusaidia. Sauti haikuwa nje yake, ilikuwa ndani yake, ndani kabisa ya nafsi yake. Dakika zikapita kama masaa. Mara ghafla, chumba kizima kilihisi baridi kali, baridi iliyopenya mifupa yake. Dirisha dogo lilitikisika na upepo mkali ukapuliza kwa nguvu, ukizima mshumaa pekee uliokuwa ukiangaza. Giza likameza kila kitu. Katika giza lile, Amina aliona kitu, mwanga mdogo hafifu, ukisogea kutoka kona ya chumba. Mwanga huo ulijikusanya taratibu, ukaunda umbo la kivuli cha mtu. Alijifuta macho yake kwa mikono, akidhani labda anaota, lakini kivuli kilizidi kuunda sura. Ilikuwa ndefu, yenye mabega mapana, lakini uso wake ulikuwa tupu. Hakukuwa na macho, pua wala mdomo, ni kivuli cheusi kilichosimama kimya, kikimtazama. Mara sauti ikarudi, safari hii ikitoka kwenye kivuli chenyewe. Uliniona, ulilisema jina langu. Sasa nimeamka. Amina alihisi mwili wake ukiganda. Hakuweza kupiga kelele, hakuweza kusogea. Midomo yake ilitetemeka tu na machozi yakaanza kumtoka bila yeye kutaka. Nini unataka kutoka kwangu? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Kivuli kikasogea hatua moja mbele na baridi ilizidi. Sauti ikajibu, nataka kile ambacho kiliniibiwa. Nataka kuishi tena hii kupitia wewe. Maneno hayo yakapenya ndani ya moyo wa Amina kama kisu cha baridi. Alihisi kana kwamba kila pumzi aliyovuta ilikuwa inamnyonya nguvu zake taratibu. Ghafla mlango wa chumba ukagonga kwa nguvu. Mama yake aliita, Bi Amina, mbona unapiga kelele? Uko sawa? Kivuli kikapotea mara moja kana kwamba hakikuwepo. Mwanga mdogo uliobaki ukazimika na chumba kikabaki kimya. Amina akajaribu kujibu, lakini sauti yake haikutoka. Mwili wake ulikuwa mzito na shingo yake ilihisi maumivu makali, kana kwamba mtu alimbana kwa nguvu. Baada ya muda aliweza kujilazimisha kusema, nipo sawa mama, nilikuwa na ndoto mbaya tu. Mama yake akapumua kwa wepesi nyuma ya mlango. Ilala, binti yangu. Kesho utakuwa vizuri. Lakini Amina alijua ukweli. Hii haikuwa ndoto ya kawaida. Roho ya Chikala ilikuwa imemfikia na sasa hakuna mtu ambaye angeweza kumlinda. Usiku uliofuata hali ilizidi kuwa mbaya. Alipofumba macho, alisikia minong'ono ikizunguka kitanda chake, kama kundi la watu waliokuwa wakizungumza kwa lugha ambayo haelewi. Lakini jina moja lilikuwa wazi katikati ya sauti hizo, Chikala. Mara nyingine alihisi kitanda chake kikitikisika kidogo, kana kwamba mtu alikuwa amekaa pembeni. Alihisi pumzi baridi kwenye shavu lake na mara akajikuta akilala na macho wazi, akingoja giza lipate kumfunika kabisa. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Amina alitamani asingewahi kuipenda siri ya makaburi. Alitamani asingewahi kusoma lile jina. Lakini sasa ilikuwa kuchelewa. Kila usiku ulikuwa ni mlango mpya wa mateso, na kila ndoto ilikuwa hatua nyingine ya kumpeleka karibu na kaburi la Chikala.
Na ndani kabisa ya moyo wake alihisi ukweli mmoja usioepukika: roho ile haingemwacha hadi ipate kile ilichotaka. Siku ilipochomoza, Amina alijaribu kuanza kwa kawaida. Lakini mwili wake ulikuwa dhaifu, macho yake yenye sumu ya machozi yaliyopungua kulingana na hofu ya usiku. Kila hatua aliyopiga kwenye kijiji alihisi kivuli kilimfuata. Kila mtetemo wa jua uliopita kwenye mashamba, kila upepo uliovuma kwenye miti, ulileta kumbukumbu ya sauti za Chikala. Mama yake alimwona akitembea kimya, akijua kuwa jambo lilikuwa baya. "Binti yangu, lazima tuseme na bibi yako," alisema kwa tahadhari. Bibi yake, mwanamke mwenye umri mkubwa na hekima nyingi, alikaribia Amina, mikono yake ikimkumbatia kama kizuizi cha roho. "Binti yangu, sasa unahitaji msaada wa kweli. Roho hii ya Chikala haikupi nafasi. Umechagua kuipokea kwa kugusa jina lake. Lakini bado kuna njia." Amina aliketi chini, macho yake yakikumbatia ardhi. "Bibi, ni nini njia hiyo? Nina hofu, nina hofu sana." Bibi yake akatabasamu kidogo, tabasamu lililojaa uchungu na ufahamu. Kwanza lazima ufahamu historia yake. Chikala haijazaliwa hivi sasa. Ilikuwa roho ya wakuu wa zamani wa kijiji hiki waliotawala ardhi na kifo. Wakati mwingine, roho kama hizi haziwezi kusimama kwa amani, zinatafuta njia ya kuishi kupitia wengine. Lakini kama utajua mwanzoni mwa siri yake, unaweza kujaribu kumzuia au angalau kunyonya nguvu yake kidogo. Amina alitembea kwa hofu kwenye makaburi ya kale, akikusanya alama na historia kutoka kwa jiwe lililoandikwa vibaya. Aliona jina la Chikala likijitokeza mara kwa mara, limepachikwa kwenye historia ya jamii, likionyesha nguvu ya kimsingi ya uhai na kifo. Kila kipande cha habari kilimsaidia kuelewa zaidi roho ile, lakini pia kilimzidi kumfanya hofu. Alijua kuwa hakuwa peke yake kwenye vita hii. Alijua kuwa kila mtu aliyewahi kugusa jina hili alikuwa amepotea au kulazwa na hofu isiyoelezeka. Lakini Amina hakukubali kukaa kimya. Alitaka kumjua Chikala, kumuelewa, hata kama hiyo ingeweza kumweka hatarini zaidi. Usiku mwingine, akiwa chumbani kwake, alijikuta akiongea peke yake. "E Chikala, mimi sitakata tamaa. Ikiwa unataka nguvu yangu, lazima ujifunze kwa mimi kwanza." Hapana sauti mara moja. Kisha ghafla mlango wa chumba ukagongana kwa nguvu. Kaa yake yakitetemeka, macho yake yakitazama kona zote. Hewa ilizidi kuwa nzito na baridi ilimpita kama umeme wa ajabu. Kisha sauti ile ya Chikala ikafika. Umechagua kujua, sasa lazima uendelee. Lakini usijaribu kuniangamiza. Nitakufuata kila mahali. Amina alijua kuwa sasa changamoto ilikuwa kubwa zaidi kuliko awali. Haikuwa tu kuhusu hofu ya kusikia sauti, ilikuwa kuhusu kutojua iwapo roho ile ingeweza kumnyang'anya kabisa. Baada ya wiki moja, Amina aliamua kuomba msaada wa kijiji. Alienda kwa wazee waliokuwa na hekima ya zamani, waliokuwa na ujuzi wa roho na hekima ya zamani ya kienyeji. Tunaweza kujaribu kuunda kikundi cha kulinda, lakini lazima uwe tayari kukabiliana na kila kitu kilicho nje ya dunia hii, mzee mmoja alisema, jicho lake likimwangalia kwa tahadhari. Amina alikubali. Hakuna budi. Haingeweza kuendelea kuishi katika hofu na usiku kila siku. Haingeweza kuachwa peke yake na nguvu ambayo haikuonekana lakini ilitawala kila kona ya maisha yake. Usiku wa sherehe ya kwanza, Amina na wazee walikusanyika karibu na kaburi la Chikala. Moto mdogo ulirushia mwanga hafifu kwenye mawe ya kale na hewa ilijaa harufu ya mchanga na majani ya kavu. Amina aliketi kwa kimya, mikono yake ikishikilia jiwe dogo la hekima lililomsaidia kuunganisha nguvu zake na za wazee. Sauti ya Chikala ikaanza tena, kali na isiyo na huruma. Uliniona sasa lazima ulipe. Lakini Amina hakutetemeka. Alihisi nguvu ndogo ikianza kuzunguka ndani yake, nguvu ambayo wazee walimfundisha kuitumia kama kinga.
Alijua kuwa sasa vita ya kweli ilianza. Mafungu ya nguvu ya kijiji yalikuwa sehemu ya uchunguzi na mafunzo ya kimwili na kiroho. Kila sauti, kila kivuli, kila neno la Chikala lilikuwa mtihani kwa Amina. Lakini alikuwa tayari. Alijua kuwa njia pekee ya kuishi ilikuwa kujua zaidi, kumfahamu adui huyo wa giza na kutumia hekima ya kale ili kujaribu kumdhibiti. Kwa mara ya kwanza, hofu ya usiku haikumfanya akimbie. Aliketi kimya, akisikiliza minong'ono, akijua kuwa hatari ilikuwa karibu, lakini sasa alikuwa tayari kuikabili. Usiku ulipofika, giza lilijaa kila kona ya kijiji. Amina alijua kuwa hii ilikuwa usiku wa majaribio makubwa zaidi. Moto uliowaka karibu na kaburi la Chikala ulirushia mwanga hafifu kwenye mawe, ukifanya kivuli cha roho hiyo kuwa kubwa na cha kutisha. Wazee walikusanyika karibu naye, kila mmoja akiwa ameshika alama za kale za kinga. Wote walikuwa tayari, lakini walijua kuwa nguvu za Chikala hazingeelekea kimya. Zingeonekana kwa haraka, zikitisha na kujaribu kumtisha kila anayejaribu kukabiliana nazo. Amina aliketi kimya, mikono yake ikikumbatia shuka lake la hekima, akijaribu kuunganishwa na nguvu za wazee waliokuwa karibu naye. Hewa ilitulia, lakini kila kipande cha giza kilionekana kuhamahama kwa hofu. Ghafla, kivuli cha Chikala kilitokea, kilikuwa kando ya kaburi, kikiwa kikitamba na baridi kali. Sauti yake ilirudi, kali na yenye nguvu zaidi kuliko awali. Umejaribu kuingilia kwenye ulimwengu wangu. Sasa utaishi ndani ya hofu yako milele. Amina hakutetemeka, lakini alihisi nguvu za wazee zikimjaza, zikimpe ujasiri wa kwanza. Alitumia mchanganyiko wa maneno ya kale na ishara za kimfumo, ikijaribu kuunda kinga ndogo inayoweza kumzuia Chikala. Kivuli kilijaribu kumvuta, likivuta na kuzungusha hewa. Lakini Amina alijizuia, akibeba mikono yake juu ya moto, akirudia maneno ya hekima aliyojifunza. Baridi kali ikapita kwa miguu yake, lakini moyo wake ulikuwa imara. Ghafla, uso wa kivuli ulianza kubadilika, machungu yalianza kuonekana, macho matupu yakitokea na kuangaza kwa mwanga hafifu. Sauti ya Chikala ikawa na hasira kubwa. Wewe ni jasiri, binti, lakini huna nguvu yangu kamili. Nitakuonyesha mateso. Kila neno lilipopotea, upepo mkali ulipuliza, majani yaliruka juu na hewa ikapita kama kisu. Amina alihisi kama ardhi ingeweza kufunga punde moja, lakini hakurudi nyuma. Alijua kuwa hiki kilikuwa kitendo chake pekee cha kujaribu kumzuia adui wa giza. Muda ulienda polepole na mapambano yalikuwa kama mchezo wa mbingu na giza. Amina alijifunza haraka jinsi ya kutumia nguvu ndogo aliyopokea kutoka kwa wazee. Mikono yake ilikuwa na uwezo wa kujenga kinga, sauti yake ikawa kizuizi cha minong'ono, na macho yake yakawa kama taa ndogo ikikagua kila kivuli. Ghafla, roho ya Chikala ikatulia, ikionekana kupotea ndani ya giza. Lakini si mara ya mwisho. Sauti yake ilirudi, mara hii ikiwa ndani ya kichwa cha Amina. Hii ni mwanzo tu, binti. Kesho nitakuja tena na hofu yako itakuwa ya kweli zaidi. Amina alijua kuwa alikuwa amepata ushindi mdogo tu, lakini ushindi huu ulikuwa muhimu. Alijua kuwa nguvu za hekima na historia ya kijiji zingeweza kumsaidia, lakini hatua zote zinazofuata zitakuwa hatari zaidi. Baada ya mapambano, wazee waliketi karibu naye, wakimfariji na kumsaidia kurejesha nguvu zake. Umeanza kuelewa, binti yangu, mmoja wa wazee alisema. Lakini kumbuka, Chikala si ya kuchezea. Utahitaji uvumilivu, hekima na moyo usio na hofu. Amina alikubali, akihisi kuwa kila usiku uliopita, kila sauti ya Chikala ilikuwa funzo. Lakini ndani ya moyo wake alijua ukweli mmoja wa kutisha: Chikala hangeacha. Usiku uliofuata ulikuwa wa kutisha zaidi. Amina alijaribu kulala, lakini macho yake hayakuweza kufumba. Kila kivuli kilikuwa cha hatari, kila mlango wa nyumba ulisikika kufunguliwa kwa nguvu zisizoelezeka. Lakini alijua kitu, sasa alikuwa na nguvu ya kwanza ya kujilinda.
Lakini changamoto kubwa ilikuwa bado mbele yake. Kila hatua inayofuata ingeonyesha hali halisi ya kuishi kati ya giza na mwanga, kati ya uhai na kifo. Amina alikuwa tayari kuingia kwenye hatari kubwa zaidi, kushirikiana na roho ya kale au kupotea milele. Usiku ulikuwa umejaa giza zuri na baridi iliyopenya. Amina alijua kuwa nguvu ya Chikala ilikuwa karibu, ikimfuata hatua kwa hatua, ikimjaribu kumsukuma ndani ya hofu. Kila sauti, kila kivuli kilimwambia kuwa adui huyu wa giza hangeacha mpaka apate kile alichokitaka. Lakini Amina hakuwa tayari kukimbia. Mikono yake ilikaza shuka lake la hekima, moyo wake ukijaa ujasiri. Alijua kuwa usiku huu ulikuwa jaribio kubwa, kuunganisha hekima aliyojifunza na nguvu ya ndani. Ghafla, sauti ya Chikala ikatokea, kali zaidi kuliko awali. Umejaribu kujificha, binti, lakini giza litakuona kila mahali. Sasa utafahamu hofu kamili. Amina alikaza pumzi, akijua kuwa hakuna njia ya kuepuka. Alijua lazima aangalie uso wa giza, kumkabili bila hofu. Alianza kutetemeka kidogo, lakini hofu yake ilikuwa tofauti. Sasa ilikuwa nguvu ya kuamka, si hofu ya kutojua. Alikumbuka maneno ya bibi yake. Kila nguvu ya giza inaweza kushindwa kwa hekima na ujasiri. Usikate tamaa, lakini usahau kuwa lazima ulinganishe nguvu zako na zile za wazee wa kale. Amina alitoka nje ya nyumba, alitembea polepole kuelekea kaburi la Chikala. Kila hatua ilikuwa kama kupita kwenye dunia nyingine, kila kivuli kikionyesha hatari isiyoonekana. Hewa ilikuwa nzito, upepo ulitembea polepole, ukibeba sauti zisizoelezeka. Kaburi la Chikala lilionekana kama lilikuwa na maisha yake mwenyewe. Jiwe kubwa lilikuwa limechonganishwa kwa nguvu za kale, alama zenye nguvu zikiwa zimefichika chini ya vumbi na majani kavu. Hapo ndipo Amina alijua si tu sauti yake, nguvu ya kaburi yenyewe ilikuwa adui. Ghafla, kivuli kikubwa kilitokea kutoka kwenye kaburi, kinapanda juu, kikiwa na sura ya roho isiyokamilika. Macho yake yaliangazia mwanga wa giza. Sauti ya Chikala ilirudi, mara hii ikiwa ndani ya akili yake. Umechagua kugusa jina langu. Sasa lazima ulipe bei ya giza. Hakuna anayekubaliana na mimi isipokuwa wewe. Amina alijua lazima aendelee kwa ujasiri. Mikono yake ilishikilia shuka lake la hekima, akirudia maneno ya kale ili kujenga kinga. Nguvu ya ndani ilianza kutetemeka na kujitokeza, ikimpe nguvu kidogo ya kukabiliana na giza. Shida ilikuja haraka. Kivuli cha Chikala kilijaribu kumvuta kwa nguvu, ukimzungusha ndani ya giza gumu. Hewa ilizidi kuwa nzito na kila hatua ilionekana kama kupita kwenye uzima wa roho. Amina alijaribu kupinga, akirudia maneno ya hekima, lakini nguvu za Chikala zilikuwa kali. Lakini kwa mara ya kwanza Amina aliona mwanga mdogo ndani ya kivuli. Mwanga ule ulitoka kwa ujasiri wake, kwa hekima aliyopata kutoka kwa wazee, na aliona kile kilichokuwa kimesahaulika: nguvu ya ndani ya binadamu inaweza kuleta mwanga kwenye giza. Mapambano yalipamba moto. Amina alijua kuwa hakungeweza kukimbia tena. Lazima aangalie uso wa Chikala, amjue na kuelewa nguvu ya roho ile. Alijua kila jambo lililokuwa limefichwa ndani ya kaburi litaonekana sasa: historia ya kale, hekima za zamani, na adui wa giza aliyekuwa akimfuata tangu mtoto. Ghafla, kivuli cha Chikala kilipotea kwa muda mfupi, lakini sauti yake ilirudi, kali zaidi. Huu ni mwanzo tu, binti. Sasa utaona giza halisi. Lakini kama una moyo, unaweza kuendelea. Amina alijua kuwa sasa alijua jambo moja, hata kama hatimaye hofu yake ingeisha, mapambano hayakuwa mwisho. Lakini kwa mara ya kwanza alihisi kidogo ya matumaini. Hekima yake, ujasiri wake na nguvu ndogo aliyopata kutoka kwa wazee zingeweza kumsaidia kumzuia Chikala kwa muda. Usiku huo, Amina alirudi nyumbani akiwa amejua wazi, nguvu ya giza haingeisha kwa urahisi.
Lakini pia alijua kama angeendelea kujifunza na kushirikiana na hekima ya kale, anaweza kuishi na hatimaye kumdhibiti adui huyu wa giza. Usiku ulipofika, giza lilijaa kila kona ya kijiji. Hewa ilikuwa nzito na kila sauti ya kijijini ilionekana kuwa na maana ya giza. Amina alijua kuwa usiku huu ulikuwa wa mwisho wa jaribio lake. Chikala alikuwa karibu na hofu yake ilikuwa kubwa kuliko awali. Alijikusanya, akikaza shuka lake la hekima, akijua kuwa kila kitu alichojifunza kutoka kwa wazee na hekima za zamani kilikuwa cha kujaribu sasa. Hii ilikuwa nafasi yake ya kuonyesha ujasiri wa kweli na pia kuelewa nguvu ya roho hiyo ya kale. Ghafla, kivuli cha Chikala kilitokea kando ya kaburi lake, kikionekana kikubwa kuliko awali. Macho yake matupu yalionekana kama meza za giza, yakiangazia kila kona ya giza. Sauti yake ikawa kali. Umejaribu kushinda, lakini usiku huu, kila hatua utakayopiga itakuwa giza lako. Sasa utaona ukweli wa nguvu yangu. Amina alijua kuwa hatoweza kurudi nyuma. Aliamua kukabiliana na kivuli hicho, akitumia mikono yake juu ya shuka lake la hekima, akirudia maneno yote ya wazee waliomfundisha, maneno ya kinga, maneno ya ujasiri na maneno ya hekima. Kivuli cha Chikala kilijaribu kumvuta. Hewa ikawa nzito zaidi na kila hatua ilionekana kama kupita kwenye giza lisilo na mwisho. Lakini kwa mara hii Amina aliona kitu tofauti. Mwanga mdogo ndani yake ulianza kuangaza, kama ishara ya nguvu za ndani zinazomsaidia kukabiliana na giza. Alijua sasa siyo nguvu za Chikala pekee zinazohesabika, bali pia nguvu za binadamu aliye na ujasiri na hekima. Alijua kuwa hatari zote hazikuwa mwisho, bado kuna matumaini. Ghafla, kivuli kilijitokeza mbele yake, sura ya giza, lakini sasa ikionekana kidogo zaidi kuliko awali. Chikala alionekana kama kipande cha historia kilichojificha ndani ya kaburi. Macho yake matupu yalionyesha huzuni na hasira, na sauti yake ikawa nyepesi. Wewe umeona giza langu, sasa lazima ujue siri zake. Lakini kama una moyo safi, unaweza kuishi. Amina alihisi nguvu ndani yake ikiongezeka. Alijua kuwa hii ilikuwa nafasi ya mwisho ya kuelewa nguvu ya Chikala. Aliamua kufungua akili yake kwa hekima za kale, kushirikiana na historia ya kaburi na kujaribu kupunguza nguvu za giza. Mapambano yalizidi, lakini kwa mara hii Amina alijua jinsi ya kutumia mwanga wa ndani yake. Mikono yake ilikaza, maneno ya hekima yakiwasha kinga ndogo, na sauti yake ikawa kizuizi cha minong'ono. Kivuli kilijaribu kumvuta, lakini alijua kuwa ujasiri wake ulikuwa kinga yake thabiti zaidi. Ghafla, mwanga kidogo ulianza kutokea kutoka kwenye kaburi. Alama za kale zilizofichika kwa muda mrefu zilionekana wazi, zikimsaidia kuelewa nguvu ya Chikala. Sauti yake ikapungua na kivuli kilianza kupotea taratibu, akionekana kupotea ndani ya giza. Usiku uliofuata, Amina alirudi nyumbani akiwa amejua jambo muhimu: nguvu ya giza inaweza kuwa kubwa, lakini hekima, ujasiri na nguvu ya moyo ni silaha zinazoweza kumsaidia kumzuia adui wa giza. Lakini alijua pia kuwa hatari ya Chikala haikuisha kabisa. Kila sauti, kila kivuli, kila kipande cha giza kilikuwa tayari kujaribu tena. Wazee walimfariji, wakimfundisha kuwa ushindi wa kwanza ulikuwa hatua muhimu. Lakini alijua ndani ya moyo wake kuwa hatari ya giza inaweza kuja tena, na hatari hiyo ingeweza kuwa kubwa zaidi. Amina alijua kuwa kila hatua inayofuata ingeonyesha hali halisi ya kuishi kati ya mwanga na giza, kati ya ujasiri na hofu. Usiku wa giza ukawa mkali kuliko kamwe. Hewa ilikuwa nzito na kila kivuli cha mtaa kilionekana kuwa na nguvu ya giza. Amina alijua kuwa sasa hatari ilikuwa kubwa kuliko awali. Kila sauti, kila kivuli, kila kivuli cha giza kilikuwa kikiangalia kila hatua yake. Lakini ndani yake ujasiri uliongezeka. Alijua kuwa angalio lake la hekima na moyo wake safi ndio silaha zake za pekee. Alijua kuwa hii ilikuwa hatua ya mwisho kufahamu, kuikabiliana na kujaribu kumzuia Chikala kabisa.
Alipoingia kwenye kijiji katika giza, kivuli cha Chikala kilikuwa karibu zaidi ya kamwe. Sauti yake ilienea hewani. "E binti, umejaribu, lakini sasa lazima ujue ukweli wa giza. Usiku huu, kila hatua utakayopiga itakuwa giza lako." Amina alijua kuwa hakuna njia ya kurudi nyuma. Mikono yake ilishikilia shuka lake la hekima, akiendelea na maneno ya kinga ya wazee. Kila neno lililotolewa lilionekana kuunda ukuta mdogo wa mwanga unaomkinga dhidi ya giza lililo karibu kumkandamiza. Ghafla, kivuli cha Chikala kilijitokeza mbele yake, kikionekana kikubwa, sura yake ya giza ikiwa na nguvu kubwa zaidi. Macho yake matupu yalionyesha hasira na historia za kale, huku sauti yake ikawa kali. "Umechagua kumfahamu giza langu. Sasa lazima ulipe bei ya mapenzi ya nguvu yangu. Hakuna anayekubaliana na mimi isipokuwa wewe." Amina alijua kuwa hii ilikuwa jaribio kubwa zaidi. Alijua kuwa hatari si tu kwa mwili wake, bali pia kwa akili na roho yake. Alikaza pumzi akikumbuka hekima ya bibi yake, kila nguvu ya giza inaweza kushindwa kwa hekima na ujasiri. Usikate tamaa. Alipogusa kaburi la Chikala, ghafla nguvu kubwa ilimpiga. Kivuli kilijaribu kumvuta, ukimzungusha ndani ya giza. Hewa ilikuwa nzito na mwanga wa hekima ulianza kupotea kidogo. Lakini kwa mara hii, Amina aliona kile kilichokuwa kimefichika. Nguvu yake ya ndani ilikuwa nguvu pekee inayoweza kumzuia Chikala. Alijua kuwa lazima achukue hatua, sio tu kuishi bali pia kuunda uhusiano wa nguvu, kuelewa nguvu ya giza, kukabiliana nayo na kujaribu kuiweka ndani ya mpaka wake. Mapambano yalizidi, huku kivuli cha Chikala kikijaribu kumvuta. Lakini Amina alitumia maneno yote ya hekima, kila ishara ya kale, kila kitu alichojifunza kutoka kwa wazee wa kijiji chake. Mwanga wa ndani yake ulianza kupenya, ukileta kidogo ya matumaini. Sasa utaona giza halisi, sauti ya Chikala ilisalia ikimkumbusha, lakini kama una moyo safi, unaweza kuishi. Amina alijua kuwa nguvu ya giza haingeisha kabisa, lakini kwa mara ya kwanza alihisi kuwa anaweza kukabiliana na hatari na kuishi. Alijua kuwa mapambano haya hayakuwa mwisho, lakini kwa sasa alikuwa na silaha ya ujasiri na hekima. Usiku huo ulipita na Amina alirudi nyumbani akiwa amejua jambo muhimu: Chikala anaweza kurudi, lakini sasa anaweza kukabiliana naye. Alijua kuwa hekima yake, ujasiri wake na mwanga ndani yake ndizo silaha za kweli. Usiku wa mwisho ulikuwa mkali zaidi. Kijiji kilikuwa kimetulia kwa hofu, kila mtu akiepuka kuzungumza juu ya kaburi la Chikala. Lakini Amina alijua kuwa hatoweza kuendelea kuishi kwa hofu tu. Alikuwa amepata hekima na ujasiri, na sasa alijua ni wakati wa kumaliza mpambano huu. Alipofika kwenye kaburi, kivuli cha Chikala kilikuwa kikubwa, kikichomoa giza kila kona. Macho matupu yalionyesha nguvu ya kale na sauti yake ikawa ngumu zaidi. Umekuja kuona mwisho wa giza. Lakini je, una moyo safi? Una hekima ya kudhibiti nguvu yangu? Amina alijua kuwa hatari ilikuwa kubwa kuliko kamwe. Alikaza mikono yake juu ya shuka lake la hekima, akirudia maneno yote aliyojifunza, maneno ya kinga, maneno ya hekima na maneno ya ujasiri. Mwanga mdogo ndani yake ulianza kuangaza, ukifanya kivuli cha Chikala kuonekana kidogo chini ya nuru ya hekima. Mapambano yalizidi, kila sauti ya Chikala ikipaza. Lakini kwa mara hii, Amina aliona kitu muhimu: nguvu ya giza inaweza kudhibitiwa na mwanga wa ndani na hekima ya kweli. Kila maneno ya hekima aliyoitoa yalionekana kuunda kizuizi kidogo, kinachoweza kumzuia Chikala kumtishia zaidi. Sasa utaona ukweli wa giza, sauti ya Chikala ilisalia ikimwambia. Lakini kama una moyo safi, unaweza kuishi. Amina alijua kuwa kwa mara ya kwanza hatari haikuwa ya kumkandamiza tena. Alijua kuwa hekima na ujasiri wake vilikuwa silaha thabiti zaidi kuliko giza lolote.
Aliamua kutumia nguvu hii kumzuia Chikala. Alikaza shuka lake la hekima, akirudia maneno ya kale ya wazee, akitumia mwanga wa ndani yake kuunda kizuizi cha nguvu kinachoweza kudhibiti giza la kaburi. Kivuli cha Chikala kilijaribu kumvuta, lakini mwanga wa Amina ulianza kupenya ndani yake. Sauti ya Chikala ikawa ndogo, ikipungua na hatimaye ikapotea taratibu. Kivuli kilianza kufifia na hatari kubwa ya giza ilipungua kidogo kidogo. Amina alijua kuwa sasa hakuwa peke yake, bali alikuwa ameshirikiana na nguvu za hekima, ujasiri na moyo wake safi. Alijua kuwa hata giza kubwa linaweza kudhibitiwa, ikiwezekana kwa hekima na ujasiri wa kweli. Usiku ulipita na kijiji kilirudi kwenye amani. Kaburi la Chikala bado lilikuwa pale, lakini hatari kubwa ilipungua. Amina alijua kuwa hekima yake, ujasiri wake na mwanga wa ndani yake vilikuwa nguvu za kudumu, akijua kuwa hatari ya giza inaweza kurudi, lakini kwa sasa amepata amani ya muda. Wazee wa kijiji walimfariji, akimfundisha kuwa ushindi wa kwanza ulikuwa hatua muhimu. Lakini Amina alijua kuwa hatari ya Chikala haikuisha kabisa na kila kipande cha giza kilikuwa tayari kujaribu tena. Lakini sasa ana silaha ya kweli ya ujasiri na hekima. Hapo ndipo hadithi ya Amina inakoma. Kaburi la Chikala bado liko, siri zake zimesalia. Hata hivyo, mchanga wa giza hauwezi kushinda moyo na hekima ya binadamu. Amina alijua kuwa maisha yanajumuisha mwanga na giza, hofu na ujasiri, na hekima ndiyo silaha inayoweza kudhibiti hatari zote. Kila usiku, kila kivuli cha giza kinapojitokeza, anaweza kukabiliana nacho akiwa na mwanga wake wa ndani. Kama ulikipenda hiki kisa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa chini. Asante sana kwa kuangalia.